Nini? Tunaweza. Ya nne, kuanzisha mikopo ya elimu ya stashahada. Mbali na kuongezeka kwa bajeti ya mkopo wa elimu ya juu kila mwaka, katika mwaka huu wa masomo 23/24 serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 48 kwa ajili ya kuwakopesha wanafunzi 8,000 ngazi ya stashahada katika fani ya afya na sayansi shirikishi, elimu ya masomo ya fizikia, hisabati, kemia na masomo ya amali, usafiri na usafirishaji, uhandisi wa nishati, madini na sayansi ya ardhi na kilimo na mifugo. Lengo ni kuongeza idadi ya wataalamu katika fani hizi za kipaumbele ili kutekeleza maazimio ya Afrika kuhusu rasilimali watu. Jamani, Tanzania ina ardhi kubwa. Kuna mtu anakataa? Tunayo ardhi kubwa ya kilimo. Tusipoleta wahandisi wa kilimo na tukawaongeza na watu wa planning, nchi haiwezi kwenda. Na ndio maana tunatilia mkazo swala hili, na ndio maana serikali imeongeza bajeti yake katika masuala ya kilimo, masuala ya elimu. Ndugu makamu mwenyekiti wa baraza la uongozi wa chuo, serikali haijawaacha nyuma wahitimu wa ngazi mbalimbali pamoja na vijana wengine hapa nchini, kwani imechukua hatua zifuatazo katika kuwatengenezea mazingira mazuri ya kujiajiri. Hatua hizo ni pamoja na hizi hapa. Naombeni mnisikilize. Kwanza, tumeanzisha programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora, BBT. Mmewahi kuisikia jamani? Ya, ukitoka hapa tunayo programu ya BBT, hakikisha unajiunga. Programu hii ambayo kwa awamu ya kwanza imeshirikisha vijana 812, wanaume wakawa 530 na wanawake 282. Katika kilimo inalenga kuwaunganisha vijana wasomi na wenzao wengine kwenye kilimo cha biashara kwa kulima mazao mbalimbali ya kimkakati. Wakati wote wa mafunzo, serikali itagharamia malazi, chakula na gharama za mafunzo. Yaani unalala, unafundishwa na shamba unalo, serikali imegharamia kila kitu. Wewe ukitoka pale unakuwa tu mkulima mahiri. Na ukilima tunazalisha, tukizalisha tuna export. Na mjue kuwa serikali yoyote ile inapata hela kwa kutumia export, ndio unapata dola. Kwa hiyo serikali ambayo haiwezi kuexport haiwezi. Kwa hiyo ndio maana tunakazania kilimo, na kilimo ni mazao, ni eneo ambalo serikali tukikazana kama vijana tunaweza tukasaidia sana serikali kupata mazao ya kusafirisha nje ya nchi. Lakini pia vijana watajiajiri. Tumekuwa na swala la kujiajiri. Hatuwezi tu tukajiajiri kwenye serikali, kwenye fani zingine. Lazima pia tujiajiri kwenye kilimo, kwa sababu Mungu ametupa ardhi kuwa almost sehemu kubwa ya ardhi ya Tanzania inalimika. Kwa hiyo ni vizuri tukatumia fursa hii tukaingia kwenye kilimo na tukafanya vizuri. Kama mnavyofahamu, sekta ya kilimo imebeba zaidi ya 26% ya pato la nchi. Kwa kutambua hilo, mwaka jana 2022 wakati wa maonesho ya Nane Nane yaliyofanyika jijini Mbeya, serikali kupitia Wizara ya Kilimo ilizindua mradi huu ambao nimeuongelea, na lengo lilikuwa ni kuongeza ushiriki wa vijana wengi kwenye kilimo na kuwapatia mafunzo, mashamba, mitaji na kuwaunganisha na masoko ya mazao. Na sio kilimo kile tunachokitambua, hiki ni kilimo cha kitaalamu zaidi. Ukifika kule ukijiunga, utaona kile kilimo kinavyolimwa, na wengi vijana wameanza kushuhudia na kilimo na programu hii imeanza kuzaa matunda. Jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba taasisi zote za fedha zimepewa maelekezo na serikali kutoa mikopo nafuu kwa wajasiriamali wanaojishughulisha na kilimo, hivyo ni waase kuchangamkia fursa hii.
Kwenye upande wa huduma elekezi, Mheshimiwa mgeni rasmi, na kwenye tumefanya kwa kiwango kikubwa. Kwa upande wa huduma hizi, katika kipindi cha mwaka 2022/23 chuo kimetekeleza shughuli zifuatazo, ikiwemo kuandaa mpango mkakati wa halmashauri ya mji wa Geita na halmashauri ya mji ya wilaya ya Wanging'ombe pamoja na washirika la maendeleo ya Dar es Salaam. Aidha, tumeandaa taarifa za kijamii za kiuchumi ya halmashauri ya Geita. Tumefanya tafiti juu ya uendeshaji wa masoko yaliyo chini ya serikali za mitaa. Tumefanya ushauri elekezi katika ukusanyaji wa mapato katika mikoa 7 ya Dar es Salaam, Dodoma, Morogoro, Tabora, Njombe, Songwe pamoja na Singida. Aidha, tumeandika ripoti ya maendeleo ya mwanadamu Tanzania au Human Development Report 2022 kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la mipango ya maendeleo United Nations Development Program au UNDP.
Chuo kiliendelea kutekeleza kazi mbalimbali za miradi kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kiuchumi wananchi. Baadhi ya kazi hizo ni kwamba tumeendesha mafunzo kwa vikundi 26 vya wanawake kutoka mkoa wa Mara na Simiyu, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kuwajengea uwezo. Pia tumefanya kazi ya kuandika ripoti ya tathmini ya ushirikishwaji wa Watanzania katika uwekezaji wa miradi ya kimkakati kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu. Aidha, chuo kilifanya tathmini ya mkakati wa kugharamia utekelezaji wa mpango wa tatu wa taifa kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango kwa wakati ule, sasa hivi inaitwa Wizara ya Fedha, kukusanya takwimu na uandishi wa ripoti kuhusu tathmini ya mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu itolewa na halmashauri hapa nchini Tanzania. Tumefanya shughuli ya kuendesha mafunzo kwa maafisa mipango kutoka halmashauri zote za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na idara maalum kuhusu uandishi wa concept notes, upembuzi yakinifu wa awali, upembuzi yakinifu, mpango wa biashara na namna ya kuanzisha kampuni. Lakini pia tumeshiriki katika uandishi ripoti wa tathmini ya vyanzo vya mapato kwa halmashauri 17 zikiwemo halmashauri 13 za Tanzania bara na halmashauri 4 za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Aidha, tumeandaa mwongozo wa ufundishaji kwa wazalishaji na wafanyabiashara wadogo na wakati nchini chini ya mkataba wa eneo huru la biashara la bara la Afrika. Aidha, chuo kwa kushirikiana na wataalamu kutoka UN Habitat na UNDP kimeanza utekelezaji wa mradi wa ukijanishaji na upendezaji wa jiji la Dodoma ambapo unajumuisha miradi midogo 23. Wataalamu hawa wameshakutana na wadau mbalimbali ikiwemo ofisi ya Waziri Mkuu na kazi hiyo inaendelea. Katika miradi hiyo 23 ya kipaumbele tutaanza na miradi miwili ikiwa ni pamoja na mradi wa bwawa la Swaswa na korido ya kuanzia chuo cha CBE hadi eneo la Kilimo Kwanza.
Chuo cha Mipango kikiwa ni chuo cha pekee hapa nchini chenye jukumu la kuandaa wanataaluma wa masuala ya mipango ya maendeleo, tunaahidi kuendelea kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kufanya kazi kwa bidii, maarifa na weledi wa hali ya juu. Kwa njia hii tutaweza kutoa mchango stahiki wa ujenzi wa taifa letu kupitia majukumu yetu makuu kama mkuu wa chuo alivyoeleza katika hotuba yake iliyopita. Aidha, ninaomba nitumie fursa hii kukuomba pale utakapopata nafasi basi utembelee maeneo yanayotekeleza miradi mbalimbali ya kuwajengea wananchi uwezo kiuchumi katika maeneo ya kanda ya Ziwa ambako kuna shughuli za kilimo zinaendelea, ufugaji na uvuvi kwa ushirikiano baina ya chuo chetu na shirika la kimataifa la mipango ya maendeleo duniani UNDP kama alivyotoka kueleza mkuu wa chuo. Na hapa nirudie tena kusema kwamba serikali sasa hivi imeitikia na inatibu kiu ya mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mwaka huu imezindua sera mpya ya elimu na tunaona kuanzia level ya chini ya sekondari tunaenda kuingiza mfumo wa elimu ya amali. Amali kidogo ni tofauti na ufundi. Ufundi ilikuwa ni mambo ya engineering peke yake. Lakini tunapozungumzia amali tunaweza kuruhusu sasa ishu za michezo zikaingia, ishu za sanaa ya mziki na kadhalika. Sasa tunaenda kuona ongezeko la wahitimu wa shule za sekondari ambao wamemaliza shule zao katika michepuo hiyo ya amali. Sasa ni muda mahususi kwa taasisi zetu za elimu ya juu na kati kuanza kujipanga kuweza kupokea wahitimu wao watakaozidi kuwa wanamaliza shule zetu za sekondari katika michepuo hii ya amali. Na tukupe comfort Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba chuo chetu tayari, pamoja na kwamba mkuu wa chuo amekwambia kwamba kwa sasa tunatoa wahitimu ambao wana ujuzi, basi tunaendelea kujiandaa kuweza kuabsorb hiyo increase kwenye enrollment capacity ya vyuo vikuu vya wanafunzi ambao wanaandaliwa kuwa wajuzi kweli na mahiri. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza la uongozi wa chuo tunaahidi kuendelea kusimamia chuo vizuri ili kupata mafanikio zaidi na zaidi. Jukumu letu ni kuona chuo kinatekeleza majukumu yake kwa kufuatia sheria, taratibu, kanuni na miongozo mbalimbali inayotolewa na serikali mara kwa mara.